Wadau wa soka wanafahamu kwamba mabao ndo kitu muhimu ambacho huamua matokeo kwenye mchezo wa soka uwanjani. Hilo ni jambo ambalo najua wewe pamoja na mimi tunafahamu. Mara nyingi mabao hufungwa na wachezaji wanaocheza katika safu ya ushambuliaji, lakini hata wachezaji wa nafasi nyingine wamekuwa wakizifumania nyavu pale wanapopatia nafasi pia ya kufanya hivyo. Karibu sana popote pale ulipo, kumbuka tu ama jipe kumbukumbu kwamba hii ni Dream Online TV na uko sehemu nzuri na salama ya kuzipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Nitambue uwepo wa Agnes Joseph, lakini Sufo Vaziran, Safari Juma, natambua uwepo wako brother, lakini natambua uwepo wako pia Veda Supertall, Samuel Chesham pamoja na Octavian France. Thank you so much kwa kuendelea kuwa nasi pia. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Utakuwa unajiuliza kwamba leo nimekuja kwa staili hiyo, kuna nini ambacho nimekuja nacho? Mabao ni kitu muhimu ambacho huamua matokeo ya mchezo wa soka uwanjani. Mara nyingi mabao hufungwa na wachezaji wanaocheza katika nafasi za ushambuliaji, lakini hata wachezaji wa nafasi nyingine wamekuwa wakizifumania nyavu pale wanapopata nafasi ya kufanya hivyo. Hata hivyo, pia ni jambo la kuvutia pale mchezaji anapofunga goli kwa namna ya kipekee ya kusisimua, jambo ambalo pia huongeza ladha ya watazamaji wa mchezo wa soka. Katika ligi kuu msimu huu wa 19 na 20, wako baadhi ya wachezaji waliofunga mabao matamu ambayo yamekuwa gumzo kwa mashabiki na wapenzi wa soka ambao wamekuwa wakifuatilia ligi hiyo. Ifuatayo pia ni orodha ya baadhi ya mabao 10 yaliyofungwa katika ligi kuu msimu wa 19 na 20 ambayo staili ya ufungaji wake nimeona ilikuwa ya kipekee, na hapa ni hapana shaka yanakuwa mabao bora pia. Kama watachagua ama kutakuwa na tuzo ya goli bora ama mabao bora, nadhani watayatoa moja ama mawili kati ya haya. Hata hivyo, orodha hiyo haijapangwa kwa mtiririko wa kuimaanisha kwamba mwanzo kutajwa ndio bora zaidi kulinganisha na yale ya mwisho, lakini naanza moja kwa moja na Lucas Kikoti kutokea Namungo ambao ulikuwa ni kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Shomari Kapombe aliokoa mpira wa kichwa ambao ulinaswa na mshambuliaji wa Namungo Relantus Lusajo ambaye alifanya uamuzi wa haraka wa kumpasia kiungo Lucas Kikoti aliyekuwa mbele ya wachezaji wa Simba. Mara baada ya kupokea mpira huo, Kikoti alichokifanya ni kuweza kujenga pia ama kujijengea na kupiga shuti kali la mguu wa kulia ambalo lilikwenda moja kwa moja wavuni na kuipatia Namungo bao la pili na kusawazisha, ingawa walipoteza mechi hiyo kwa mabao 3-2. Bao jingine ni la David Molinga kwenye mchezo wa Young African dhidi ya Polisi Tanzania. Yanga ilikuwa nyuma kwa mabao 3-2 dhidi ya Polisi Tanzania, lakini iliokolewa kwa mkwaju wa faul wa mshambuliaji aliingia kutokea bench David Molinga Falcao. Mshambuliaji alipiga faul maridadi ya mguu wa kulia ikipokelewa mpira wa pembeni wa wachezaji wa Polisi Tanzania waliokuwa wamepanga ukuta wa kujaza wavu. Lakini George Makanga Lipuli dhidi ya Namungo, winga George Makanga aliyepokea pasi fupi mara baada ya kushoto na kwa Edward Manyama pasipo kuchelewa alipiga mpira kwa staili ya kuzungusha na kwenda katika kona ya kushoto ya lango la Lipuli na kuipatia Namungo bao la pili. Hassan Dilunga HD kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Namungo akiwa upande wa kulia, Hassan Dilunga HD alipokea pasi kutoka kwa Meddie Kagere MK14 na kisha akawahadaa walinzi wawili wa Namungo, kisha akakata kuelekea upande wa kulia mwa lango wa wapinzani wao. Ghafla Dilunga alichukua uamuzi wa haraka na kupiga shuti kali la mguu wa kushoto ambalo limshinda kipa Nurdin Balora na kujaa nyavuni, akiandikia Simba bao la pili. Bao jingine ni Bernard Morrison BM 33 Young Africans dhidi ya Simba, mchezo wa watani wa jadi. Ulikuwa ni moja ya mchezo uliokuwa na historia kubwa. Jonas Gerard Mkude alifanya kosa la kumfanyia madhambi winga Bernard Morrison na Young Africans ambaye ilikuwa inakatiza na mpira kutoka kwa winga kulia ambako kuelekea kushoto, jambo lililofanya pia mwamuzi Martin Sanya kupiga filimbi na kuashiria pigo la faul. Morrison alitazama vyema ukuta ulivyopangwa na wachezaji wa Simba kupiga faul hiyo iliyopita juu ya na kuzama kwenye kona ya lango la wapinzani wao na kuiandikia Young Africans bao pekee la ushindi katika mchezo huo.
Mwingine ni Yakub Muhamed, Mbao dhidi ya Azam, ikiwa nje ya eneo la hatari la Mbao Football Club. Beki Yakub Muhamed aliopokea vyema kwa kifua mpira uliookolewa kwa kichwa na beki wa wapinzani wao na kuwahadaa wachezaji wawili wa Mbao Football Club. Nyota huyo wa Ghana aliyecheza nafasi ya beki wakati, ambaye pia kwa kiasi kikubwa alichokifanya ni kupiga shuti la wastani ambalo lilikwenda moja kwa moja langoni Mbao na kuipa Azam Football Club bao pekee la ushindi katika mchezo huo. Lakini bao jingine ni Balama Mapinduzi, Mapinduzi Balama, Simba dhidi ya Young Africans. Wakati Simba ikiongoza kwa mabao 2-0, kiungo Mapinduzi Balama alifanikiwa kupora mpira wa Mzamiru Yassin Selembe wa Simba na kusogea nao kidogo kisha kupiga shuti kali la mguu wa kulia kwa kiasi kikubwa ambalo lilikuwa ni moja ya shuti heavy lilomshinda kipa Aishi Salum Manula na kujaa wavuni. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa na uwezekano mkubwa wa kuzungumzwa pia ni pamoja na mapambano haya ya watani wa jadi. Lakini jambo jingine pia, mara baada ya bao hilo lilionekana kurudisha Young Africans mchezoni, kwani baadaye pia walisawazisha na kuweza kufanya mechi hiyo imalizike kwa sare ya 2-2. Luis Jose Miquissone, Simba dhidi ya Alliance. Clatous Chota Chama alimpigia pasi maridadi Luis Jose Miquissone aliyekuwa upande wa kushoto wa lango la Alliance. Nyota huyo kutoka Msumbiji aliutuliza vyema mpira huo na kuwatoka walinzi wawili wa timu pinzani, huku akikatiza kuelekea kulia mwa lango na kupiga mpira kwa staili ya kuzungusha akiutumia mguu wake wa kushoto ambao ulikwenda moja kwa moja nyavuni na kuiandikia timu yake bao la tatu katika mchezo huu ambao walibuka na ushindi wa bao 5-1. Lakini bao jingine ni Israel Patrick, mchezo wa Alliance dhidi ya Ndanda. Mlinzi mmoja wa Ndanda alinawa mpira nje kidogo ya lango lake na kupelekea mwamuzi kuamuru pigo la foul ambalo lilitumiwa vyema na nahodha wa Alliance Israel Patrick kuiandikia timu yake bao la pili. Beki huyo wa kulia wa Alliance waliwazuga wachezaji wa Ndanda waliokuwa wamepanga ukuta na kufanya kama anataka kuinua mpira na kuelekea upande wa kulia na kupenyeza upande wao wa kushoto ambao ulikuwa wazi na ukawajaza wavuni. Michael Aidan kwenye mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Young Africans. Beki wa kulia wa JKT Tanzania Michael Aidan alipokea mpira akiwa mbele kidogo ya mstari wa katikati mwa uwanja wa Jamhuri na kufunga goli ambalo limekuwa gumzo katika ligi kuu msimu huu. Aidan alipiga mpira mrefu wa juu ambao ulimshinda kipa Metacha Mnata Young Africans na kwenda kutinga mwavuni, ambako litinga wavuni akiipatia timu yake bao la kuongoza katika mechi hiyo ambayo ilimalizika kwa sare ya 1-1. Na kumbuka, moja kati ya kumbukumbu nzuri pia ambazo kwenye ligi kuu msimu huu wa 19 na 20, wakati ligi kuu ikimalizika siku ya Jumapili tarehe 26 kwa timu zote kucheza na baadhi ya timu pia kushuka ikiwemo Ndanda, Alliance na baadhi ya timu zingine zikicheza playoff pia, lakini pia Simba ndo mabingwa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa 19 na 20, ikiwa ni mara tatu kwao pia kuweza kutoa ubingwa huo wa ligi kuu Tanzania bara kwa kutengeneza record nyingine. Msimu wa 19 na 20 umekuwa msimu bora sana, msimu mzuri, na tunatarajia pia msimu wa 2021 kwenda kuwa msimu bora na mzuri ambao utakuwa na soka la kuvutia na ambalo kwa kiasi kikubwa linaweza kuwa na soka bora. Kwa kiasi kikubwa tunaomba shirikisho la soka nchini TPLB na wengine wote pia waweze kuhakikisha wanasimamia vizuri baadhi ya mambo katika msimu ujao, tuweze kushuhudia ladha nyingine nzuri kutoka katika ligi kuu Tanzania bara. Timu zetu ziko vizuri, tunaamini maandalizi wanayofanya na hasa kipindi hichi ambacho kinaweza pia kikaweka mustakabali mzima kwa kiasi kikubwa na kuweza kutengeneza mrindimo na kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi, na hii ni moja ya vitu ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi kwa wenye ligi kuu, na kwa kiasi kikubwa kila laheri kunako msimu wa 2021. Maandalizi yanaendelea kufanyika, usajili wa baadhi ya wachezaji pia kuweza kuongeza nguvu, ubunifu na ushindani kwenye ligi yetu ya Tanzania ambayo pia inatajwa kuwa moja ya ligi bora pia Afrika Mashariki na Kati. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Kwa kiasi kikubwa naendelea kutambua uwepo pia wa wale wote ambao wanaacha maoni yao. Kwa kiasi kikubwa nawe pia unaweza kuungana nao na ukawa sehemu ya wao pia wanaoacha maoni, na nikatambua uwepo wako kwa kupitia comments mbalimbali ambazo nimekuwa nikizipitia. Naweza nikatambua uwepo wao pia Adam MJ, Omari Kamero, Miki Maheka, Samuel Mbua, Mahamud Mahmud, Lakini pia Nasib Michael, Ismail Abdallah, Elia Mwaisoba, Ali Lipunguti, Elias Nyondo, Charles Kuyeko, Yohana Salala na miongoni mwa wengine wengi ambao wameacha maoni yao akiwemo Saimo Yahaya, Athmani Idi, Paul Elias, lakini Adam MJ, Octavian France na wengine mbalimbali, ikiwemo pia miongoni mwa wale ambao mnaendelea kuiacha maoni yenu, pia nitaendelea kutambua na kuweza kuyapitia kadiri ambavyo mtakuwa mmekwisha kuweza kuandika, kwani nyie ni watu muhimu sana kwenye kufanikisha taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinaweza kutoa nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Tambua sana uwepo wenu wote ambao mmeendelea kushiriki kama sehemu moja ya kuzifahamu na kuzijua taarifa hizi. Na kushukuru pia Yunus Hussein kutokea Babati Manyara, asante sana, umekuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali. Kisha kwamba una subscribe, baada ya hapo pia unaweza kutembelea page yangu ya Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Kevin Novat. Baada ya hapo tukawa sehemu ya familia hii kubwa inayojenga na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo.